Maeneo yanayopata misimu miwili ya mvua kwa mwaka ambayo ni maeneo ya kaskazini mwa nchi. Lakini vile vile mvua hizo zinatarajiwa kuanza kwa kusuasua, kwamba ukiangalia onset au kuanza kwa mvua haijajieleza vizuri moja kwa moja. Kwa hiyo mvua zitaanza, lakini zitaanza kwa kusuasua. Lakini kitu kingine ambacho tungependa tufahamu ni kwamba mvua hizi ukiangalia ile miezi ya Oktoba, Novemba na Disemba, ule mwezi wa Desemba kuelekea Januari, katika baadhi ya maeneo zile mvua ndio kidogo zinaonekana zina shamili kidogo, kwa maana kwamba kutakuwa na ongezeko la mvua hususan katika yale maeneo ya pwani ya kaskazini. Sasa ukiangalia kwa ujumla sasa katika mikoa, tukianzia na pwani ya kaskazini, na hapa tunaposema pwani ya kaskazini tuna maana ile mikoa ya pwani hii inajumuisha kile kisiwa cha Mafia, alafu kuna kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, Tanga, Dar es Salaam. Mvua hizi zinatarajiwa kuwa za chini ya wastani hadi ya wastani, na tunatarajia zianze mwezi huo huo wa Oktoba, wiki ya nne, wiki ya tatu na ile ya nne ya mwezi Oktoba. Lakini hali hiyo hiyo pia inatarajiwa katika nyanda za juu kaskazini mashariki, kwa maana ya ile mikoa ya Arusha, Kilimanjaro pamoja na Manyara. Mvua hizi tunazitarajiwa vile vile ziwe za chini ya wastani hadi wastani, lakini tunatarajia zianze wiki ya tatu na ya nne ya mwezi Oktoba. Sasa kwa upande wa Ziwa Victoria, kwa maana ya ile mikoa ya Kagera, Simiyu, Geita, Shinyanga na mikoa yote ambayo ipo katika huo ukanda wa mvua, hii kidogo imegawanyika. Maeneo mengi ya ukanda wa ziwa yatapata mvua za wastani hadi chini ya wastani, isipokuwa mikoa michache ambayo ni ule mkoa wa Mara, sehemu kubwa ya mkoa wa Mara, alafu sehemu kubwa ya mkoa wa Simiyu na ule wa Shinyanga. Mvua zile zitakuwa sawasawa na maeneo mengine ambayo nimeweza kuyataja, ambayo zitakuwa za chini ya wastani hadi wastani. Narudia tena, mvua hizi zitaanza kwa kusuasua. Pamoja na kwamba tumeonesha kwamba mvua zinatarajiwa kuanza katika maeneo yote hayo ile wiki ya tatu na ya nne ya mwezi Oktoba, lakini mvua hizi zitaanza kwa kusuasua. Lakini ningeomba tukumbushane kwamba ingawa katika maeneo mengi mvua zinatarajiwa kuwa za chini ya wastani hadi wastani, lakini tuzingatie kwamba matukio ya vipindi vifupi vya mvua yanaweza yakajitokeza katika huo msimu wa vuli kuanzia Oktoba, Novemba na Disemba. Kwa sababu huu utabiri tunatoa kwa miezi mitatu mfululizo, tunaangalia zile mvua kwa ujumla wake, lakini haina maana kwamba katika huo msimu haitokei siku angalau moja ikapata mvua kwa mfano milimita 50 mpaka 70, na vile vile inaweza ikaleta madhara kwa mfano ya mafuriko. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ningependa kidogo tuelewane. Pamoja na kwamba mvua tunatarajiwa zitakuwa za chini ya wastani hadi wastani, lakini matukio ya vipindi vifupi vya mvua kubwa vile vile yanaweza yakajitokeza. Sasa baada ya kuelezea sasa na kuwapa huo utabiri ambao tunaotarajia katika maeneo mengi ya nchi yale ya kaskazini, tulikaa na wataalamu wa sekta husika na wakatafsiri kwa pamoja, wakatafsiri utabiri huu katika sekta zao. Sasa ukiangalia kwa ujumla, tunatarajia kuwepo na upungufu wa unyevunyevu katika udongo katika maeneo mengi ambayo tumetoa utabiri huu. Lakini vile vile kuna kujitokeza uwezekano wa kujitokeza kwa magonjwa ya milipuko kutokana na utabiri ambao tulikuwa tumeutoa, ambao sehemu nyingi tunatarajia kwamba zitakuwa na mvua za chini ya wastani hadi ya wastani. Lakini kwa sababu hiyo hiyo basi kunaweza kukapelekea upungufu wa malisho.
na maji ambayo yanaweza yakasababisha kujitokeza kwa migogoro kati ya wakulima na wafugaji ama watumiaji wengine wa ardhi. Ningependa hilo kidogo tuweze kulielewa. Lakini kwa sababu sasa mvua zinatarajiwa kuwa za chini ya wastani hadi wastani, vile vile matukio ya moto yanaweza yakajitokeza. Kwa hiyo ni vizuri tukaelewa na taasisi husika ziweze kuchukua hatua stahiki. Sasa tutaenda kwa kifupi sana tukiangalia sekta kwa sekta. Taarifa za kina za athari zinazotarajiwa na ushauri wake umetolewa katika ile taarifa yenyewe ambayo mtapatiwa baadaye. Ila hapa nitajaribu kugusia tu baadhi ya athari na ushauri ambao tunadhani ni muhimu kwa sasa mkaufahamu. Sasa kama nilivyosema, katika sekta ya kilimo na usalama wa chakula tunatarajia kuwepo na upungufu wa unyevunyevu katika udongo ambao mwisho wa siku unaweza kupelekea ongezeko la visumbufu vya mazao kama vile mchwa. Sasa kitu kingine ambacho kinaweza kikaambatana na hivyo ni kwamba mazao ya misitu kama vile asali yanatarajiwa vile kuathirika kwa sababu kutakuwa na upungufu wa maji. Tunatarajia kuwepo na upungufu wa maji pamoja na maua ambayo ndio huwa yanatumika katika maandalizi ya asali wakati nyuki wanatengeneza zile asali. Sasa tunashauri nini? Kwanza tunashauri wakulima sasa kupanda mbegu ambazo zinaweza kukomaa haraka na kustahimili ukame. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tunadhani vizuri tukazingatia. Lakini jambo lingine ni kwamba wakulima wanashauriwa kutumia mbinu na teknolojia ambazo zinahimilivu na kuhifadhi unyevunyevu wa udongo ili kuweza kupambana na changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza wakati wa shughuli zile za kilimo. Lakini sasa mamlaka katika sekta hii basi watoe elimu na kushauri namna bora ya wakulima kutumia utabiri huu ambao tumeutoa katika msimu huu wa vuli 2021. Kwa upande wa sekta ya mifugo na uvuvi, hali kadhalika kuna athari ambazo zinazotarajiwa, na mojawapo ni kwamba kutakuwa na upungufu wa maji na malisho kwa ajili ya mifugo ambao unaweza kupelekea kidogo kuwa na changamoto katika hii mifugo. Lakini baadhi ya magonjwa ya mifugo yanatarajiwa vivyo kupungua kwa sababu hali ambayo tunayotarajia ni ya mvua za chini ya wastani hadi wastani. Basi jamii husika inashauriwa kufanya shughuli zao kibiashara, kwamba wasiweke mifugo mingi alafu baadaye kukawa na changamoto ambayo inaweza ikapelekea kuwepo na migogoro katika maeneo mbalimbali. Hivyo basi wafugaji na wavuvi wanashauriwa watumie utabiri wa hali ya hewa na waweze kutafsiri vizuri. Kama ikitokea kwamba basi kuna changamoto, wawasiliane na wataalamu katika sekta husika, wale maafisa ugani, ili waweze kuwatafsiria namna gani ya kutumia utabiri huu kwa shughuli zao za mifugo na